Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hawezi kuyasema. Kwa anapokuwa na misukosuko hatuwezi kumwacha peke yake, kwa sababu anachokifanya ni chema. Kwa lazima tuje tumuunge mkono, tumsaidie pale ambapo inabidi. Kwa hiyo ni kweli BASATA walituma wito, barua waliandika toka tarehe 24, tukaipokea, tukawajibu kwamba hatuwezi kuja kwa wakati ambao wao walitaka, tukawaambia tutakuja siku ya leo saa 6 kamili. Wakakubali kwa maandishi, wakatujibu. Kwa huo ndio ukweli. Na tulipokuja hapa tumekuta na wito, ni notice au hati ya mashtaka. Kwa hiyo ni rasmi sasa BASATA imemshtaki Nay wa Mitego.
Kosa ni lipi?
Yes. Ameshtakiwa kwa makosa kadhaa. Ameshtakiwa kwa makosa takriban manne. Shtaka lake la kwanza ambalo ameshtakiwa nalo hapa ni kwanza kutoa wimbo bila kuwa na kibali cha BASATA. Na wanasema kinyume na kifungu cha 24, cha 25 cha kanuni za BASATA. Lakini pia hilo ndio shtaka la kwanza. Na shtaka la pili anaambiwa kwamba ametoa maneno ambayo ni ya uchochezi. Specifically labda niseme moja kwa moja ni kipi ambacho anasema uchochezi. Hilo kosa lake la pili, wanasema katika wimbo wake Nitasema kuna sehemu anasema kwamba baadhi ya mashairi yake yanahamasisha vitendo vya uchochezi dhidi ya serikali kwa madai kwamba serikali inahusika kufanya vitendo vya utekaji na mauaji ya watu. Kwa hiyo anasema kuna mstari huo ambao unasema serikali wanahusika. Okay, sisi tafsiri yetu ni kwamba hamna sehemu ambayo amesema serikali wanahusika, yeye ameimba kama msanii kwa lugha ambayo yeye anaona inafaa. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya BASATA. BASATA wao ndo wanatafsiri hivi. Kwa hiyo kosa la pili wanasema ametumia maneno kosa la pili maneno ya uchochezi. Lakini kosa la tatu ambalo wanasema ametoa maneno ya upotoshaji. Na maneno ya upotoshaji ni kama vile aliposema kwamba kuna miradi ambayo imeanzishwa lakini haiendelei. Si ndio hivyo? Kutokana na maeneo ambapo aliyopo, yeye ndo akasema hivyo. Lakini wenyewe tafsiri yao ni kwamba ni kama vile anakashifu kwamba serikali imeshindwa kunanilia kutekeleza baadhi ya miradi. Hiyo ni tafsiri ya BASATA. Kwa hiyo hichi ninachokisema ni tafsiri ya BASATA, sio tafsiri ya wimbo wa Nay. Hilo ni kosa la tatu. Lakini kosa la nne wanasema ametoa maneno ambayo yanakashifu mataifa mengine. Nadhani watu ambao wamesikiza wimbo watakubaliana na mimi kwamba kuna line ikasema kwamba mwanangu, yani nasema nafikiri nipo Rwanda au si nipo wapi, mwanangu anasema upo Bongo. Kwa hiyo wao wana tafsiri yao ni kwamba amekashifu mataifa mengine, sijui wataleta mgogoro, sijui na mataifa mengine. Hizo ndo tafsiri zao wao. Kwa hiyo hao mashtaka manne ndo ambayo ameshtakiwa nayo. Kwa hiyo kwa mashtaka haya tunapaswa kuleta maelezo ya kina katika kila kosa ndani ya siku 7. Na kikomo kitakuwa nadhani itakuwa ni tarehe 4 Oktoba 2024. Kwa hiyo tutaleta maelezo ya kina juu ya shtaka hili ya BASATA, japokuwa tunajua kwamba bado kwa wasanii kushtakiwa BASATA na uhuru wa BASATA kufanya maamuzi yake kama ni sahihi au sio sahihi, bado kuna changamoto ya mtindo huo, kwa sababu ambaye analeta malalamiko haya, ambaye katafsiri wimbo huu, ndo anayetaka kumfungia. Sisi tumeelewana? Yaani kwa kifupi ni kwamba BASATA ndo walalamikaji na ndo watakao kuwa waendesha mashtaka na ndo watakao andika hukumu. Si kama tunaelewana? Yes, huo ndo mfumo ambao uko kwenye nchi yetu wa juu ya usanii. Kwa hiyo wanasema kosa lake ni kwamba ukishafanya wimbo wako umeutunga, uwaletee wenyewe wakufanyie uhariri. Ni kama vile nyewe muandike story hapa, afu mpeleke sehemu mtu aipitie aseme sasa hii story ipeleke hewani.
Okay.
Nadhani huo mfano utaeleweka.
Mnaanzia wapi katika kupambana na hiyo kesi ambayo anayo sasa Nay wa Mitego?
Hili sio shtaka lake la kwanza. Ameshawahi kupata mashtaka mengi ambayo yanahusiana na hili. Kwa hiyo mwanzo wetu ni kwamba tutaanza kukaa chini kujadili katika kila kosa, kuangalia wametafsiri sahihi. Kwa hiyo kama wametafsiri ndivyo sivyo, tutawaambia hapa sio kweli, hapa sio kweli, maana yake ni hii, maana yake ni hii, kila mstari. Na sisi tunaamini ule wimbo uko sawa, hauna changamoto yoyote ile.
Kuna watu ambao wanahisi inawezekana kila anachokifanya Nay wa Mitego, kuna baadhi ya watu ambao wako nyuma yake wanamtumia kupush kila anachokifanya. Kama mwanasheria yake kwenye hili una lipi la kuzungumza?
Mimi nawaambia ukweli na siku zote nitazungumza ukweli. Sawa. Mimi ni wakili wake na Nay wa Mitego anaimba nyimbo, anatunga vile ambavyo yeye anajisikia. Unajua msanii huwezi ukamwekea maneno au ukaanza kumwambia tunga hivi tunga hivi. Anatunga mwenyewe kwa hisia zake, kwa mtizamo wake.
Kwa hata mimi analetea muziki ambao kashauandika, ni kuusikiliza, kuangalia, mimi nafikiri hicho hakiko sawa, kiondoe hicho, kiweke hicho, kiondoe basi. Lakini sio kwamba kuna watu ambao wanamsukumiza aandike, kwa sababu kila anachokizungumza hakuna mtu ambaye anafikiri hapaswi kukisema. Na sisi binadamu kama tulivyoumbwa, tumeumbwa tofauti. Kuna watu ambao wanapenda kuimba nyimbo za ngono, kuna wengine wanapenda kuhamasisha hivi, wengine pombe, wengine hivi, na kuna mtu mwingine anapenda kuimba nyimbo za kijamii. Kwa hiyo yeye ndio yuko hivyo na watu wanamfahamu kwa hivyo. Ni kama vile wengine ambao wameamua kuimba nyimbo za ngono. Ni hivyo tu.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Nay anatumika kisiasa, labda kama mwanasheria wake, una lipi la kuzungumza na kuambia wanaokutazama sasa hivi kupitia vyombo vya habari?
Mimi naomba niliweke sawa. Ni tafsiri za watu vile wanavyoona, lakini siku zote Nay amekuwa akisema kwamba yeye sio mwanasiasa na hana chama chochote cha kisiasa na anasimama na watu. Na mimi I can confirm it kwamba hakuna chama chochote cha kisiasa ambacho anakitumikia, si ndio hivyo? Au anatumika kisiasa. Anayoyasema ni yale ambayo yapo kwenye jamii yetu na kila mtu anayaona. Ndio maana kuna watu wengine wanafikiri huwa anavizia matukio ndio atoe wimbo, lakini yeye anaimba kile ambacho jamii inataka kusikia, na ndio maana jamii inamsupport. Ndio maana mtu anaamua kuchukua 500 yake amchangie au 1000 amchangie, kwa sababu kila anachokisema wasanii asilimia kubwa wameshindwa kukisema, ni kwa sababu wenyewe kwa aina yao ya nyimbo zao wanaamua kuimba vitu vingine. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunaamini kwa wengine wanavyoimba staili nyingine, na yeye tuamini anavyoimba nyingine. Je, na wanaoimba kuchochea kuhusu ngono na wenyewe wanatumiwa na watu?
Ni kweli kwamba Nay anapotoa mziki wake anaanza kukuletea wewe, na kama hii nyimbo ambayo amesababisha kuitwa BASATA alikuletea, labda kuna mstari ambao ulikuja kupungua baada ya kuusikia ukasema hiki kitakuwa kimezidi sana?
Yes, kuna baadhi ya vitu tunapunguza kwa sababu unajua mtu anavyoimba anaimba kwa hisia, si ndio hivyo? Kwa hiyo sometimes hisia inaweza ikazidi ukweli. Kwa hiyo kuna jicho la tatu unaweza ukaliona wewe ukaliangalia katika mtizamo wa kisheria zaidi. Kwa hiyo hicho ambacho tunasema ni kwamba ni jambo ambalo tumelitizama kisheria. Sio kwamba amekurupuka tu akatoka na wimbo huko akasikiliza yeye na ndugu zake wakautoa. Hapana, tumesikiliza, tumeujadili, tumepitia line kwa line, tukaona hauna shida, ndio maana ukatoka.
Basi tukutakie mchana mwema.
Tumalize la mwisho.
Mwanasheria, hii kutoa nyimbo anafungiwa na umekiri ni zaidi ya mara moja anaitwa hapa, inamuumiza kiasi gani msanii ambaye unafanya naye kazi?
No, inaumiza kwa sababu wimbo unatumia gharama, unatumia muda, unatumia vitu vingi, unatumia akili yako kukaa chini, kufikiri, kutunga. Kwa hiyo unapokuwa unafungiwa fungiwa, unaitwa, sio jambo ambalo mtu analipenda. Sio kwamba ni jambo ambalo mtu linakufurahisha. Kila mtu anapenda atunge wimbo wake, utembee, utrendi, upigwe, ndo kazi ya msanii. Kwa hiyo kuna wengine wameamua kuburudisha tu, kuna wengine wameamua kuelimisha, kuna wengine wameamua kukosoa. Zote ni kazi za sanaa. Nadhani wote mnafahamu hiyo. Zote ni kazi za sanaa. Kwa hiyo ukiamua wewe kufurahisha watu, imba. Ukiamua kuelimisha, imba. Ukiamua kuburudisha au kutoa, kukosoa, fanya pia.
Chombo kama BASATA ni chombo ambacho kinakusanyisha wasanii na kuweza kuwaweka pamoja. Na ukiangalia kwa mambo mengi sana wasanii wamekuwa wakiungana, lakini inapokuja masuala kama ya kisiasa na conflict kama hizi imekuwa ni wachache sana. Mfano kama kwenye hili nimeona msanii kama Roma ndo amekuwa mstari wa mbele kuzungumza. Nyinyi kama wewe kama sehemu ya msanii kama Nay wa Mitego, unapoona wasanii wanakuwa nyuma kwenye jambo kama hili, ina maana gani hasa, na Nay mwenyewe anakuwa anazungumza lipi hasa?
Mimi nadhani kwamba kwanza tuheshimu kila mtu mtizamo wake na kila mtu namna yake ya utafutaji wa ugali wake uko tofauti. Kuna watu wengine ambao wanafanya sanaa ili wapate vitu fulani fulani. Kwa hiyo ukionekana una urafiki na mtu mwingine, kuna vitu unaweza ukavikosa. Kwa sababu ukiamua kufanya mziki kama wa Nay, ujue kabisa kuna vitu utavikosa, ipo katika hiyo dunia. Na wao wameamua kuimba kwenye aina nyingine, kuna vitu wanavyovipata. Kwa hiyo ni swala la msanii mwenyewe mtizamo wake, lakini sio vizuri kwa wasanii kutengana kutokana na mtizamo wa mambo ya kijamii. Sio hivyo? Kwa sababu wanaopitia madhira ambao Nay ameyaimba ni wanajamii ambao ndo wanunuzi na walaji wa kazi za wasanii. Kwa hiyo ni muhimu sana wasanii kwenye mambo ambayo yanahusu jamii wakaiga wengine kama wa Nigeria, wa Marekani. Kunapokuja swala la watu, ni muhimu sana wasanii wakawa wanasimama pamoja. Linapokuja swala la nini? La watu, la uhai wa watu, la haki za watu, kwa sababu kusipokuwa kuna watu, wewe usanii wako utaufanyia wapi?
Umesema kuna baadhi ya vitu Nay wa Mitego kwa staili ya muziki ambayo anaimba anavikosa. Kama ashaye kushirikisha kukwambia kitu ambacho anakikosa kwenye muziki, labda ni nini?
No, kwa mfano kama ule wimbo wa Amkeni ambao ulipita, alifungiwa asifanye matamasha. Kwa hiyo ulikuwa ukienda sehemu unataka kufanya show, Labda kwenye wilaya fulani, afisa utamaduni yule anakunyima kibali kwa sababu BASATA amemwelekeza kunyima kibali. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakosa. Kwa hiyo ni ndo changamoto ambazo zinatokea, ni changamoto ambazo mtu kama ambavyo watu wengine wanakumbana nazo katika shughuli zao, na wasanii pia wanakumbana nazo, wale ambao wanakuwa na mtizamo tofauti. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lipo, sio jambo la kuzunguka zunguka kukata kona.
Tunashukuru sana wakati wako.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Jebra Kambole.